Yes, wekundu wa Msimbazi Simba leo hii masaa machache yajayo wanateremka dimbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kucheza mechi yao ya mwisho ya hatua ya makundi kwenye kundi B ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni mechi ambayo tunaweza kusema do or die, piga ua garagaza. Simba wanatakiwa kushinda kwa sababu kufanya hivyo ndio pekee itawahakikishia kwa uhakika zaidi kufuzu kwa hatua robo fainali ya michuano hiyo kwa msimu wa 2023-24. Simba ikishinda itatimiza pointi 9 kwa sababu hivi sasa Simba wana pointi 6. Wakishinda watatimiza pointi 9 na hivyo kuungana na ASEC Mimosas ambayo kwa sasa wana pointi 11 na tayari wana uhakika sio tu kufuzu kwa hatua robo fainali bali pia kumaliza wakiwa wa kwanza kwenye kundi lao. Lakini zipo sababu kadhaa za kuitaka Simba piga ua garagaza. Benchi lao la ufundi chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha, wachezaji wote wale watakaopata nafasi ya kucheza wahakikishe wanashinda. Kwanza ni kwa sababu ya Simba kufuzu kwa hatua robo fainali. Hilo ni la msingi sana. Lakini lingine ni ukweli kwamba watakuwa wanaiandikia historia ya Tanzania kwa mara ya kwanza tangu michuano hii ianzishwe kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa maana ipi? Ni kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza itakuwa imeingiza timu mbili hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, na hili halijawahi kutokea hapo kabla. Na licha ya kwamba itakuwa ndio mara ya kwanza kufanya hivyo, lakini pia itakuwa ndo taifa pekee barani Afrika kwa msimu huu kuingiza timu mbili katika hatua ya robo fainali. Mpaka sasa mataifa mengine yote yote barani Afrika hakuna ambalo lina uhakika wa kuingiza timu mbili hatua ya robo fainali, kwa maana timu 8 bora kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya klabu ambayo ina hadhi ya juu kuliko michuano mingine yote ya klabu barani Afrika. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza Yanga, watani wa jadi wa Simba, tayari wameshafuzu hatua ya robo fainali kupitia kundi lao la D. Wao wamemaliza nafasi ya pili, vinara wakiwa Al Ahly, na tayari wameshafuzu hatua ya robo fainali. Sasa Simba wakifanya hivyo, maana yake inakuwa timu nyingine ya pili kutoka Tanzania kufuzu hatua ya robo fainali. Endapo Simba itafungwa au ikapata sare, basi itajiweka shakani kwa sababu wakifungwa kwa mfano Jwaneng Galaxy hivi sasa wana pointi 4, watatimiza pointi 7 ambazo zitavuka idadi ya pointi za Simba. Galaxy watakuwa na 7. Lakini wanaowahofia zaidi kwa nafasi hiyo ni Wydad Casablanca ambao wanacheza dhidi ya ASEC katika mechi ambayo ASEC wanatimiza tu ratiba kwa sababu tayari wameshafuzu na tayari wana uhakika wa kumaliza kileleni, hakuna timu ya kuipromosha kutoka kileleni. Kwa hiyo ni mechi ambayo wao umuhimu wao umebaki labda kumaliza kwa heshima, kana kwamba wamalize wakiwa hawajapoteza mechi yoyote katika hatua ya makundi msimu huu. Vinginevyo ASEC hawana ile desire, utashi wa kutaka kushinda ile imma fa imma, piga wagaragaza, la hasha. Wao tayari wameshamaliza biashara yao. Sasa katika mazingira kama hayo, wakati wanacheza na Wydad yenye pointi 6, Wydad Casablanca watapambana piga wagaragaza, wao lazima washinde kwanza. Wakishinda kwa sababu wana pointi 6 watatimiza pointi 9 sawa na Simba. Lakini wakishafikisha pointi 9 wasubiri matokeo ya Simba. Endapo nayo itashinda na kutimiza 9, maana yake Simba ndio itakayofuzu kwa hatua robo finali, kwa sababu kanuni za CAF zina mkilingana pointi inaangalia nani alikuwa mbabe mlipokutana. Mechi kati ya Simba dhidi ya Wydad kule Morocco, Simba walifunga 1-0. Kwa Mkapa Simba waliwafunga Wydad 2-0. Kwa hiyo Simba ana matokeo bora zaidi. Lakini endapo Simba itatoa sare, maana yake itapata pointi 7, alafu Wydad ikishinda itakuwa na pointi 9, maana yake ni Wydad ndio itakayofuzu kwa hatua robo finali. Endapo Simba watafungwa, Wydad wakashinda, Wydad ndio anakwenda. Endapo Simba wakafungwa, Wydad wakapata sare, maana yake Wydad watatimiza pointi 7 kama Simba, Simba watakuwa bora zaidi, watakuwa bora zaidi kuliko wao Wydad, kwa sababu tu ya kile nilichotoka kukielezea. Lakini Jwaneng Galaxy endapo wao watapata sare, halafu sare hiyo ikawa ya mabao labda 1-1, manake Jwaneng Galaxy wao watatimiza pointi 5. Sare hiyo ya bila bila, sare 1-1, sare yoyote, Jwaneng Galaxy hawatakuwa tishio kwa sababu wana pointi 4. Wakipata sare na maana wataongeza pointi 1, watakuwa na pointi 5. Vita itabaki Simba na Wydad. Nimejaribu kugusia mazingira ambayo yanailazimu Simba piga au garagaza, lazima washinde. Lakini kuna sababu nyingine. Hii sasa ndogo lakini kubwa, inahusiana na Simba wenyewe. Ni kivipi? Ni kwamba kama nilivyotoka kueleza, Yanga tayari wameshafuzu kwa hatua robo finali ambao ni watani wa jadi wa Simba. Sasa hebu fikiria kwa shabiki wa Simba, kwa kiongozi wa Simba, kwa benchi la ufundi la Simba, wachezaji wa Simba, watajisikiaje endapo wao watashindwa kufuzu kwa hatua robo finali? Sisi tunajua utani wa baina ya timu hizi mbili, na hususan katika kusaka mafanikio.
Yanga watawatambia sana Simba. Je, wachezaji wa Simba, benchi la ufundi la Simba chini ya Abdelhak Benchikha wako tayari kuiona Simba yao ikipata taabu ya kutaniwa na watani zao wa jadi Yanga katika kipindi hiki kwenye michuano ya kimataifa? Bila shaka hawawezi kuwa tayari, na hiyo inaweza ikawa sababu ya wao kuongeza mapambano zaidi uwanjani, mbali na sababu nyingine, lakini hii nayo ina nafasi yake. Lakini lingine ni kwamba kwa muda mrefu Simba wamekuwa wakiwatambia Yanga juu ya nafasi kwenye michuano ya kimataifa, hususan kwenye viwango vya CAF. Lakini hivi sasa tunapozungumza, watani zao wa jadi Yanga wako juu ya Simba kwa viwango vya CAF hapa ninapozungumza, kabla ya mechi kuchezwa masaa machache yajayo. Ni kwa vipi? Ni kwamba kwenye orodha ya CAF ya viwango vya ubora ambavyo vyenyewe hutokana na matokeo uwanjani ndani ya misimu mitano, Yanga tayari wameshaipita Simba. Yanga ni ya 11 kwa ubora hapa tunapozungumza ikiwa na pointi 31. Simba ni ya 14 ikiwa na pointi 29. Viwango viko vipi mpaka sasa? Wacha nikutajie ili uone ni kwa nini Simba ima faima wanatakiwa washinde kuepuka dhama hii ya kutaniwa na watani zao wa jadi Yanga, kwamba baada ya kuwatambia kwa muda mrefu ndani ya misimu takriban mitano, sasa wanapitwa na wana Jangwani Yanga. Yanga ndio wanaenda kwa wababe kimataifa kuliko wao Simba ambao wamekuwa wakitamba kwa muda mrefu katika kipindi cha takriban miaka mitano hivi. Najua wote tunafahamu vizuri. Sasa kwa mujibu wa orodha ya CAF hivi sasa, kabla ya mechi kuchezwa za kukamilishwa za raundi ya 6 ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia mechi za kombe la shirikisho barani Afrika kutimia. Maana tunafahamu Yanga kwenye kundi lao la D, wao Ahli, CR Belouizdad, Medeama wametimiza raundi ya 6, lakini makundi mengine, kundi A, kundi B, kundi C bado hawajatimiza idadi ya mechi 6 kutimiza hatua ya makundi. Lakini pia makundi manne kwenye kombe la shirikisho barani Afrika nayo mechi zao hazijatimia bado 6-6, ili mwisho wa siku kujua viwango halisi baada ya hatua ya makundi kukamilika kwa michuano yote miwili, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, kujua haswa nani anashika nafasi ya kwanza, nani ya pili na kadhalika. Lakini kwa hapa tulipo, ambapo ndo nasema inaweza ikawa chanzo cha Simba kuongeza mzuka wa kutaka kushinda mechi hii, viwango viko kama ifuatavyo. Walau nikutajie timu 15 zinazoongoza kwa sasa kabla ya mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng na hizo nyingine. Nadhani hapa nimesisitiza sana. Ni kwamba hivi sasa tunapozungumza, namba 1 ni Ahli ya Misri. Ahli wao wana pointi 72. Ya pili ni Wydad Casablanca ya Morocco, wao wana pointi 55. Faida iliyopo kwa Wydad, yani kwa maana kwa Simba, ni kwamba hawa Wydad, endapo Simba itashinda, Wydad hawataongeza tena pointi. Kwa hiyo miongoni mwa zile timu za juu zitakuwa zimebaki na pointi hizo hizo ni Wydad, kwa sababu watakuwa wametoka kwenye michuano, wataishia na pointi zao hizo hizo 55 kwa msimu huu, na hivyo kusubiri hatimaye juu ya nafasi watakayokuwapo. Lakini ya tatu ni Mamelodi ya Afrika Kusini. Mamelodi hivi sasa ina pointi 49. Ya nne ni Esperance de Tunis. Esperance wana pointi 46. Halafu baada ya hapo kuna Petro Atletico ya Angola. Petro wao wana pointi 39. Halafu kuna CR Belouizdad. CR Belouizdad ya Algeria wao wana pointi 37. Hawa wameshatolewa tayari kwenye michuano, kwa hiyo pointi zao zitabaki hizi hizi 37. Kwa hiyo hatima yao juu ya nafasi pindi mechi zikikamilika kwenye hatua ya makundi kama nilivyotoka kueleza, huenda CR Belouizdad wakangolewa katika nafasi hii, kwa sababu wao hawana nafasi ya kuongeza tena point. Wameshangolewa kwenye kundi D la Yanga, wao na Medeama hawajafuzu hatua ya robo finali. Lakini wanaofuatia baada ya CR Belouizdad ya saba ni Raja Casablanca ya Morocco. Raja wao Raja mpaka sasa wana pointi 35. Uzuri wake Raja hawamo katika michuano ya kimataifa ya CAF, sio ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Raja wao ni ya saba, wana pointi 35. Halafu ya nane sio nyingine isipokuwa ni TP Mazembe. Mazembe wao Mazembe hivi sasa wana pointi 33. Inayofuatia ni Zamalek. Zamalek yenyewe Zamalek mpaka hivi sasa nayo ina pointi 33. Hebu ngoja tubadilishe hii peni kwa sababu naona kama inaanza kupungua wino. Kutoka Zamalek inayofuatia ni RS Berkane ya kule nchini Morocco. RS Berkane sasa wao wako katika nafasi ya 10. RS Berkane.
Berkane wao wana pointi 32. Kutoka RS Berkane wanaofuatia sio wengine ni wananchi Yanga, wana Jangwani. Wao wako katika nafasi ya 11. Yanga wao wana pointi 31. Halafu ya 12 ni USM Alger ile ya Algeria. USM Alger yenyewe pia ina pointi 31 kama Yanga. Halafu ya 13 baada ya USM Alger ni ASEC Mimosas, ASEC ya Ivory Coast ambayo yenyewe ina pointi 30. Halafu ya 14 ndio unamkuta hapa Simba mnyama. Simba wao wana pointi 29. Halafu ya 15 ni Pyramids. Pyramids ya Misri ya kina Mayele yenyewe pia ina pointi 29 kama Simba. Sasa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nadhani umeelewa ninachokisema. Hivi sasa Simba ya 14, Yanga ya 11. Simba wamepitwa, ni kwa sababu wamepitwa pointi 2, Yanga na 31, Simba 29. Maana yake Simba wakishindwa kufuzu hatua ya robo finali leo hii, wao watakuwa chini ya Yanga when it comes to international competitions. Kwenye michuano ya kimataifa Simba watakuwa nyuma dhidi ya Yanga ambao nimetoka kusema wamekuwa wakiwatambia kwa muda mrefu. Je, Abdelhak Benchikha na kikosi chake wako tayari kukubali kutaniwa huku na Yanga? Namna pekee ya kuepuka utani huo ambao ni utani chanya kwenye mafanikio ni kushinda leo dhidi ya Jwaneng Galaxy, kwa sababu endapo Simba watashinda, unajua nini kitakachotokea? Ni kwamba wataongeza pointi nyingine 10, na hivyo Simba kutoka kuwa na pointi 29, wakishinda leo hii, wakifuzu hatua robo finali, watakuwa na pointi 29, tunajumlisha 10 zitakuwa pointi 39. Angalia hizi pointi 39 itaifanya Simba iwe wapi? Unaona hapa sasa tunapozungumza Petro wana pointi 39. Simaanishi Simba itakuja kuwa ya tano kama Petro, isipokuwa itategemea pia kama nilivyotoka kusema mechi zikishachezwa zote, je, hizi timu nyingine nazo zitakuwa na matokeo yepi? Kwa hiyo mwisho wa siku ndipo tutajua kwenye msimamo iko vipi, lakini Simba kwa ufupi tu itakuwa ishaipiku Yanga tena. Yanga wana pointi 31, Simba wana pointi 39. Simba itakuwa juu ya Yanga kwenye kimataifa kwa pointi 8 zaidi. Lakini hata hivyo, point to note, Simba itakuwa bado inaendelea kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga itakuwa inaendelea kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo upo uwezekano wa wao wenyewe kujiongezea pointi zaidi na kuongezeka viwango zaidi. Nadhani imeeleweka. Juu ya pointi zinapatikanaje? Kwa nini nimesema zinaongezeka pointi 10 na kugusia tu juu juu, lakini kwenye session inayofuata kwenye jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level, ewe mtazamaji, nitakufafanulia kwa kina zinapatikana vipi na kwa nini tumefikia hapo. Lakini kwa ufupi, kwenye msimu huu Simba msimu wa 23-24 iliingia ikiwa na pointi 24. Yes, yani kwa msimu wa 23-24 Simba ilikotoka huko katika misimu, maana CAF hufikiria misimu mitano kuanzia uliopo kurudi nyuma minne inakuwa misimu mitano. Sasa wakati msimu ukianza, Simba iliingia katika msimu 23-24 ikiwa na pointi 24. Ndio. Sasa baada ya kufuzu kwa hatua ya makundi, ukishafuzu tu katika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika unakuwa na pointi 1, tunazidisha mara 5 unakuwa na pointi 5. Ndio maana Simba kwa sababu sasa hivi wako hatua ya makundi, hii 24 tunajumlisha 5 inakuwa 29. Lakini wakifuzu hatua ya robo finali, kile kizidishio sasa hakiwi 1 mara 5, isipokuwa itakuwa 5 mara 3, kwa sababu timu ikifuzu hatua ya robo finali inapata pointi 3, tukizidisha mara 5 itakuwa pointi 15. Kwa hiyo ndio maana nikasema ukichukua 15 ukijumlisha hapa 24 jumlisha 15 ndio itakuwa 39. Ndio maana nikasema 29 tutaongeza 10 kwa sababu hizi 15, 5 ndio hizi zitakuwa tayari zipo zimefanya iwe na 29, kutakuwa na ziada ya 10 itakuwa 39. Huenda hujaelewa vizuri, fuatilia zaidi jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Nakwambia ipo session ambayo tumefafanua vizuri zaidi juu ya pointi zinavyopatikana, lakini kwa ufupi tu ni kwamba Simba ikiingia robo finali, tambua pointi zake zitaongezeka kutoka 29 ilizonazo sasa zitafika 39. Yanga wao tayari wameshaongeza pointi zao zimefika 31. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Bila shaka kwa maudhui haya umeelewa ni kwa nini Simba wanapaswa piga uagaragaza washinde hapo baadaye kwenye uwanja wa Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sababu ziko nyingi, lakini mojawapo ni hii ya kuhakikisha wana maintain, wanaendelea kudumisha sifa zao, hadhi yao kimataifa, hususan kwenye viwango vya CAF.
Hata wewe fikiria mara mbili kama ni shabiki wa Simba. Uko tayari kuiona timu yako ikiendelea kuporomoka kimataifa mbele ya watani zao wa jadi Yanga ambao wamekuwa wakiwatambia kwa miaka kadhaa hivi karibuni? Bila shaka ni swali gumu, ni swala gumu kulikubali, lakini itategemeana na kile kitakachopatikana katika mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.